Kuhusu uamuzi wa pingamizi za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imetoka sasa hivi asubuhi. Leo sisi ndio tarehe 15.
Ndio.
Yeah. Aya, ambayo hii imetolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Yes.
Okay, so tume katika kikao chake kilichofanyika leo tarehe 15 imefanya uamuzi wa mapingamizi yale manne, kulikuwa na mapingamizi manne yaliyowasilishwa mbele yake, ambao mapingamizi matatu yamekataliwa na moja limekubaliwa kama ifuatavyo.
Yes.
Moja, mapingamizi yaliyokataliwa. Tume imekataa na kuyatupilia mbali mapingamizi matatu kama ifuatavyo.
Hii ni dhidi ya Luhaga Mpina au?
Si, ni manne, kuna moja matatu ya Luhaga Mpina, alafu moja la nani, Mama Samia.
Ah, yes, yes.
Yeah. Okay, so yaliyokataliwa ni pingamizi lililowekwa na ndugu Almas Hassan Kisabia, mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha NRA dhidi ya ndugu Luhaga Joelson Mpina, mgombea wa kiti cha urais chama cha ACT Wazalendo. Sawa?
Mhm.
Pili, pingamizi lililowekwa na ndugu Kunje Ngomale Mwiru, mgombea kiti cha rais kupitia chama cha AAFP dhidi ya ndugu Luhaga Mpina, mgombea wa kiti cha ACT Wazalendo.
Mhm.
Na ya tatu, pingamizi lililowekwa, hizi zimekataliwa.
Mm.
Na ya tatu, pingamizi lililowekwa na ndugu Luhaga Mpina, mgombea kupitia chama cha ACT Wazalendo dhidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Mhm.
Pingamizi lililokubaliwa, yeah, lililowasilishwa, tume imekubali pingamizi lililowasilishwa na ndugu Hamza Saidi Johari, mwanasheria mkuu wa serikali, dhidi ya uteuzi wa ndugu Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha ACT Wazalendo.
Mwanasheria mkuu.
Na ukurasa wa tatu hapo mbondo wa mwisho unasema hivyo jina la ndugu Luhaga Joelson Mpina, mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha ACT Wazalendo, limeondolewa kwenye orodha ya wagombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Ukisikia kinaitwa Tume Huru, au sio? Unapokeaje taarifa kama hii hapa ndugu Kyara?
Ni taarifa nzuri na hii tume huru
Eh, nzuri. Ushindani umetoka kwa hiyo safi.
kwamba naiona kwamba huku imekubaliwa, imekataliwa. Kwa hiyo unaona kwamba hapa kuna utendaji ambao ni mzuri, kwamba sio wangeweza kusema yote yakubaliwa au yote yakataliwa, lakini ukiangalia na yale mapingamizi, hata mimi nimeyapitia jana usiku ukisoma na hata majibu yalivyotoka hapa, ndio maana mimi nikasema ni taarifa nzuri, kwa sababu nimeona kweli yale mengine kwa kama hayana mashiko sana ukifuatilia na hili.
Ndiyo. Mm.
Lakini sasa pia tume wataendelea kujadili kwenye vikao vyao waone hili linakwenda vipi, lakini kwa kweli tume hii imejipanga. Naona ni tume huru kweli na inatenda vitu kwa uwazi na haki na kwa spidi.